Watukufu wa Islam na mnaotusikiliza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri, baraka na rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hii ni mada adhim sana kwangu, kwa sababu insha Allahu Ta'ala nitapata fursa ya kueleza usahihi au dalili juu ya jambo hili la kusoma maulidi. Watukufu wa Islam, kusoma maulidi kuna dalili nyingi sana, na wamesema wenye hikma kwamba muridul haqi yakfihi dalil, mwenye kuitaka haki humtosha dalili moja tu, dalilun wahid, dalili moja humtosha. Lakini asiyetaka haki basi la yakfihi alfu dalili, hazimtoshi hata dalili 1000. Kwa hiyo tutakachokieleza hapa bila shaka insha Allahu Taala kitakuwa kinamtosha kuwa ni dalili ya kujuzu kusoma maulidi kwa yule mwenye kuitaka haki. Ikumbukwe tu Waislamu ni kwamba huko siku za nyuma nyuma sana ni kwamba wale watu wazima wenye miaka mingi wanafahamu kwamba hakukuwa na utata juu ya jambo hili. Bila shaka tutakumbuka kwamba jumuiya ya Maulid hapa kwetu Zanzibar ilianzishwa mwaka 1923, na wakati huo mashehe mbalimbali, mashehe wakubwa ambao walisifika kwa ilmu na uchamungu katika nchi yetu waliyasapoti maulidi na waliyahimiza, na hapakuwa na mzozo. Lakini kwa bahati mbaya sana sana, kunako kuanzia takriban mwaka 1980 ndipo palipojitokeza kikundi ambacho kwa kusema kweli kikundi hichi ya maneno yaliyo mepesi kwao katika vinywa vyao ni matatu: bid'a, dhaif, shirki. Wao kila jambo ambalo haliendani, haliwiani na utashi wao na hawaza nafsi zao, ni wepesi sana kusema kwamba ni shirki, kama haya maulidi, au husema kwamba ni bid'a, motoni. Na hata ukiwapa ushahidi mathalan wa hadithi, hata bila kuichunguza, madhali jambo hilo hawalipendi, husema hadithi hiyo kwamba ni dhaifu. Mambo mengi sana ni kwamba wameharamisha mambo ambayo yalikuwa mashehe zetu, wazee wetu. Nikisema wazee na kusudia mashehe wakubwa waliopita nchi hii ambao walivinawirisha visiwa vyetu kwa nuru ya ilmu na uchamungu, na nuru hiyo ikavuka mipaka ya visiwa vyetu ikaienea miji na vijiji vya Afrika Mashariki bali mbali zaidi kuliko hapo. Lakini leo takriban yote hayo ikiwa kama ni katika maulidi au mathalan talqini almayit, au kusoma dua baada ya kuswali swala ya jamaa, watu wakasoma dua ya pamoja, na mengineyo mengi kama vile kufunga kwa muandamo wa mwezi wa nchi yetu au kufungua kwa muandamo wa mwezi wa nchi yetu. Takriban mambo haya yote sasa yamekuwa hichi kijikundi kinayapiga vita kwa nguvu zao zote. Lakini haya yote kwa kweli ni matawi niliyoyataja hapa, lakini lililobaya zaidi ni kwamba kikundi hichi hivi sasa kimeingia katika kulikucha kucha lile shina la imani. Maana katika sheria yetu kuna usul na kuna furuu, kuna misingi au msingi na kuna matawi. Sasa haya niliyotaja ni matawi, lakini hivi sasa wameingia mpaka hili shina ambalo hujengwa juu yake zile nguzo sita za imani. Maana nguzo sita za imani ni kama tuzijuavyo, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake mpaka mwisho, kama ilivyokuja katika ile hadithi ya Jibril mashuhuri. Sasa zile nguzo sita za imani, arkanul iman, lazima zinahitajia Foundation, msingi wa kuzijenga nao ni maarifatullahi taala, ni kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu. Mashekhe hawa walifundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maujudun bila makanin wala jiha, yupo bila ya mahala wala upande. Tazama katika sherhe ya Asma ya Tayyib al-Asma ya Sheikh Hassan bin Amir utayakuta hayo. Tazama katika vitabu mbalimbali kama vile Tiryaqun Nafi' min al-Ama ukurasa wa 59 utayakuta hayo. Sheikh Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait amefika mpaka kunukuu kauli kwamba mwenye kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuko upande fulani au ni mwenye kusifiwa kwa sifa ya kiwiliwili, mwenye kuitakidi hivyo ni kwamba anatoka katika mila, kwamba si Muislamu. Lakini kikundi hichi baada ya kuyakatakata haya matawi haya, sasa kimehamia ndani ya hili shina, wanafundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mbinguni kama vile wanavyosema Wakristo, na husema wengine kwamba Mwenyezi Mungu ni mkazi wa juu ya arshi kama vile wanavyosema Wayahudi. Kwa hiyo kikundi hichi kwanza nilikuwa napenda kuwahadharisha Waislamu kuhusiana na akida yao hii potofu kwamba Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mahala humo, kwamba Mwenyezi Mungu anahitajia mahala pakukaa. Hii si itikadi sahihi. Kwa hiyo tukiingia moja kwa moja katika dalili za Maulid, kwa sababu kama nilivyosema hayo ni huku kusoma Maulid mtu hakufuru kwa kukataa kusoma Maulid, wala hakufuru kwa kuyasoma Maulid. Ama hilo la kwanza, hilo nililoliashiria ambalo hupingwa na kupigwa vita kwa nguvu zote na hichi kijikundi hichi cha mawahabi ambao kila siku kwa kweli wanabadilisha majina, mara mawahabi, mara Ansari Sunna, mara Salafia. Lakini ni kwamba hata ikiwa kama ni majina wangapi, lakini ndio vile vile tu. Hata pombe ina majina mengi, khamru, anabidha, jin, viski. Kwa hiyo ni kwamba ni wale wale tu. Sasa watukufu wa Islam, yatutosha mathalan dalili kwamba wanawachuoni wetu ambao walisifika kwa sifa ya ilmu na uchamungu hawakuwa wakiyapinga maulidi. Lakini hebu tuingie moja kwa moja sasa katika dalili. Dalili ya kwanza, labda nitaje mimi dalili kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Yunus, anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaagizwa na Mwenyezi Mungu Mola wetu aliyetuumba kwamba qul, sema ewe Muhammad, uambie ummati wako, bifadlillah, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema yake, fabidhalika falyafrahu, kwa hilo na wafurahike. Hapa dalili tunaichukua wapi? Maana aya hii, hicho kijikundi hicho cha mawahabi hubeza kabisa, wakasema kwamba hamna dalili. Sasa labda leo tutazame moja kwa moja kupitia katika ile fani ambayo inazungumza na akili za watu, fani ya mantiki, kama alivyosema Ad-Damanhuri, wa ba'du falmantiqu liljanani nisbatuhu kannahwi lillisani fayasimu alafkara an ghayyi alkhata wa an daqiqi alfahmi yakshifu alghita. Anatuambia kwamba baada ya hayo mantiki kwa nguvu za kufahamu, yaani zinazokaa moyoni, janani ni moyo, kwa nguvu za kufahamu, liljanani kanahwi lillisani, ni kama nahau katika kwenye ulimi. Nahau huwa inaunyosha ulimi usikosee katika kutamka maneno, na mantiki huwa inaunyosha moyo usikosee katika kutafakari. Fayasimu al-afkara an ghayyi al-khata, mantiki huwa unauhifadhi moyo, unazihifadhi fikra kutokana na upotevu wa kukosea. Wa an daqiqi alfahmi, yakshifu alghita, na kutokana na kunako ufahamu wa ndani, fahamu ya ndani kabisa, mantiki huwa inaondoa kizibo. Kwa hiyo hebu tutizame hii aya. Mwenyezi Mungu amesema fabidhalika falyafrahu, na kwa hilo na wafurahike, yani waifurahikie fadhila ya Mwenyezi Mungu na waifurahikie rehma ya Mwenyezi Mungu. Wanawachuoni wengi kama vile Al-Alusi katika tafsiri yake ya Ruhul Maani ametafsiri kwamba alfadlu hapa muradi wake ni ilmu, na ndiyo maana madarisi mbalimbali huwa kuna siku ambazo wanaziita Maarif Day, yani siku za kusherekea maarifa, ujuzi, ilmu. Na muradi wa rahma akatafsiri kama walivyotafsiri wanawachuoni wengi kwamba ni Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdil Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manafi ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ila akhiri nasabihi sharif. Kwa hiyo wametafsiri kwamba muradi wa rehma hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tafsiri yao hii ya kutafsiri kwamba rehma hapa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaafikiana na aya nyingine na ahadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika aya ni ile aliyosema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukupeleka wewe Muhammad ila ukawe ni nani? Ni rehma kwa walimwengu. Sio rehma kwa Waislamu tu, hapana, walimwengu. Alalamu ismun jami'un li jamii ma siwa Allahi ta'ala, ulimwengu ni jina lililokusanya kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kuna alalamu alulwi walalamu sufli, akina malaika, mbingu, arshi, farsh, hivyo vyote ni katika alalamu alulwi, na ardhi na vilivyomo na vilivyo ndani yake na vilivyo chini yake vinaingia katika alalamu sufli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba kamtuma mtume ili awe ni rehma kwa walimwengu wote. Sasa ni kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma. Tuingie katika ile istidlali katika almantiqi. Mantiki ni kwamba lengo lake kubwa ni qiyas. Kuna qiyasul iqtirani ambayo yatakikana kupatikane muqaddimatu sughra na almuqaddimatu alkubra. Muqaddimatu sughra inaundwa na alhaddu alasghar na alhaddu alawsat, na almuqaddimatu alkubra inaundwa na alhaddu alakbar na alhaddu alawsat. Kisha baada ya muqaddima mbili huwa unapata natija. Natija utaipata kwa kutupa ile haddu alawsat, utapata natija. Kwa hiyo tunaichukua muqaddimatu sughra kutoka katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliyosema bifadlillahi wa birahmatihi, birahmatihi, na rehma yake. Kwa hiyo tunasema kwamba Muhammadun rahma, Muhammad ni rehma, na huu mukaddima huu ni salama, kwa sababu atakayesema kwamba hapana Muhammad si rehma, huyo atakuwa amepinga aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin na nyingine zilizo mfano wake, na pia atakuwa amepinga hadithi ya Bwana Mtume aliyosema kwamba ana rahmatun muhda, mimi ni rehma iliyotolewa zawadi, na hadithi nyingine zilizo mfano wake. Kwa hiyo huu mukaddima uko salama. Muhammadun rahma, Muhammad ni rehma. Tunachukua sasa muqaddimatul kubra. Muqaddimatul kubra tunauchukua katika kauli yake fabidhalika falyafrahu, amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana hii hapa ni amri, na amri ni kwamba ni ile ambayo hutoka juu, yani sio juu hisia, hapana, ni ujuu wa kimaanawia, cheo. Anaweza akawa mtu yuko juu kwa rika au yuko juu kwa cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akbaru min kulli shay'in qadra, ni mkubwa Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kwa uwezo. Yeye Mwenyezi Mungu cheo chake ni kikubwa, hakuna anayeweza kukifikia. Kwa hiyo hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, anasema fabidhalika falyafrahu, kwa hilo na wafurahike, yani wamfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametajwa hapa kwamba ni rehma. Sasa tunachukua muqaddimatul Almuqaddimatul Kubra kwamba wa kullu rahmatin yajuzu alfarahu biha, na kila rehma yajuzu kuifurahikia, kila rehma yajuzu kuifurahikia. Na hii hata kama pasingekuwa pana amri iliyoamrisha kuifurahikia rehma, lakini kimaumbile hasa ya wanadamu waliosalimika akili zao ni kwamba rehma wanaifurahikia kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa inna idha adhaqna al-insana minna rahmatan fariha biha, na hakika sisi tunapomuonjesha mwanadamu kutoka kwetu sisi rehma huifurahikia. Hata kama Mwenyezi Mungu asingeamrisha kwamba tuifurahikie rehma hii ambayo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ni rehma, basi kimaumbile yetu tu kama wanadamu tulikuwa twatakiwa tuifurahikie rehma hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Naam. Alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunachukua wa kullu rahmatin yajuzu alfarahu biha, na kila rehma yajuzu kuifurahikia. Na huu ndio uchache wa kuchukua mukaddima, kwa sababu tungeweza kusema kwamba wa kullu rahmatin yajibu alfarahu biha, na kila rehma ni wajibu, ni fardhi kuifurahikia, kwa sababu ndiyo uhakika wa amri. Ni kwamba amri yoyote itokayo kwa Mwenyezi Mungu au kutoka kwa Mtume, hakika yake ni kwamba inapelekea kwamba hilo jambo lililoamrishwa hapo ni wajibu, isipokuwa pawe pana jambo jingine lililokusudiwa, kama walivyosema kwamba waqad yaji amrun wa nahyun wanida fi ghairi ma'nahu li amrin qusida, yaweza ikaja amri na katazo na nida ikaja katika isiyokuwa maana yake ya asili ambayo ni wajibu fardhi, lakini li amrin kusida, kwa jambo jingine lililokusudiwa. Lakini hilo jambo jingine ambalo laweza likaitoa hiyo amri kutoka katika hakika yake ya kuwa ni fardhi, haliwezi likatoka mpaka ikenda kwenye haramu. Ima litakuwa ni mandub, itakuwa hiyo amri yajulisha kwamba ni sunna, au inaweza ikawa lilirshad, au inaweza ikawa lilmubah, kama ilivyokuja kwamba fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Fantashiru hii ni fi'lul amri, lakini ni kwamba si kwamba ni wajibu. Waweza ukakaa itikafu ukaendelea kumsabihi Mwenyezi Mungu pale msikitini, lakini ni halali sasa, madhali mshamaliza kuswali swala ya Ijumaa, unaweza ukatoka ukaenda ukaendelea na majukumu mengine, ni mubaha. Lakini amri haiwezi ikatoka kutoka katika hakika yake ya kuwa ni wajibu mpaka ikafika kwenye haramu. Mwenyezi Mungu haamrishi jambo likawa hilo jambo ni haramu, wala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haamrishi jambo likawa ni haramu.
Alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo uchache hapa tunachukua, manake mimi sijaona dalili iliyoitoa hii amri kutoka katika uwajibu, lakini tuchukulie pengine liko jambo limeitoa kutoka kwenye wajibu, tuchukulie hapa kwenye jawazi tu kwamba ni mubaha. Wa kullu rahmatin yajuzu alfarahu biha, kila rehma yajuzu kuifurahikia. Kwa hiyo natija tunapata kwa kutupa ile haddul awsat ambayo ni ile rahmatin, rahmati iliyojikariri katika zile mukaddimati mbili. Kwa hiyo tunapata kwamba Muhammadun yajuzu alfarahu bihi, Muhammadun yajuzu alfarahu bihi, Muhammad yajuzu kumfurahikia. Sasa tumfurahikie vipi? Manake wako wasemao kwamba mtume mwenyewe alifurahika kwa kufunga, kwa nini nyinyi mwasoma maulidi? Si lazima, twaweza tukafunga, twaweza tukatoa sadaka, twaweza tukafanya jengine, kwa sababu hapa hii amri, kuna amru inakuwa imma muqayyad au inakuwa ni mutlaq. Hii ni mutlaq, haikufungwa. Mwenyezi Mungu hakutufunga kwamba tufurahikie kwa lipi. Amesema falyafrahu, na wafurahike. Hii ni amri, fi'lu mudhari majzumun bilamil amri wa alamatu jazmihi hadfu nuni liittisalihi biwawi aljamaa wal wawu aljamaatu fa'ilun mudmarun bihi muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i li'annahu ismun mudmarun la yadhharu fihi i'rabun.
Nasema hivi kwa sababu waweze kufahamu wale ambao wanasema hapana dalili yote hapa kwamba hichi ni kitendo cha amri. Kwa hiyo amri ya Mwenyezi Mungu hapa imekuwa ni mutlaq, haikufungu. Hakusema kwamba falyafrahu bisaumi au falyafrahu bisadaqa au falyafrahu, ameachilia ili mradi tu tusivuke mipaka katika kule kufurahi kwetu, tufanye jambo la halali. Na maulidi kama alivyoyaarifisha Imamu Suyuti. Unajua Imamu Suyuti ana kitabu kabisa cha maulidi, lakini amearifisha katika Alhawi lilfatawa akasema kwamba almaulidu huwa ijtimau nnas, maulidi ni kukusanyika kwa watu, wa qiraatu ma tayassara min alquran, na kusoma ma tayassara katika Qurani, wa riwayatul akhbari alwaridati fi mabda'i amri nabii sallallahu alayhi wasallam, na kusoma habari kama ni hadithi au kama ni athari zilizotajwa katika mwanzo wa jambo lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, makuzi yake, namna wa mwanzo wa kupewa utume wake na namna hiyo.
Naam. Allahu alayhi wasallam. Naam. Naam, alayhi wasallam.
Wama waqa'a fi maulidihi min alayat, na yale ambayo yalituka katika mazazi yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aya, yani katika zile irhasat zilizopatikana, dalili za kuonyesha kwamba yeye ni bwana mkubwa, ni mtu mtukufu, zinatajwa mle namna gani wakati alipozaliwa Bibi Amina bint Wahab alieleza mambo gani ya maajabu yalimtokezea, ambayo si mambo ya kawaida. Yale yangetokea wakati wa unabii, kishapewa utume, wakati kishapewa utume yangekuwa ni muujizati, lakini kabla ya hapo zinaitwa al-irhasat, ni vitangulizi, mukaddimati za nubuwa, kuonyesha kwamba yeye ni mtu mkubwa, atakuwa baadaye ni mtu mkubwa, ni mtume. Kwa hiyo kutaja hivyo, halafu anasema Imamu Suyuti, thumma yumaddu simatun yakulun wa yansarifun, kisha utandikwa busati au chochote kile, kama ni sufra au ni mkeka, wanakula na wanaondoka. Haya ndiyo maulidi. Sasa ikiwa kama haya ndiyo maulidi na lengo lake ni kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachoongezeka hapo kwetu sisi hapa kwetu ni mawaidha.
Alayhi wasallam. Naam.
Watu hupeana mawaidha, wakanasihiana katika jambo miongoni mwa majambo ambayo yatakikana Waislamu wayaendeleze, wayafanye. Kwa hiyo haya ndiyo maulidi. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu hakutufunga na kufurahi kwa aina moja, na kama tujuavyo kwamba alfarahu ni ismun kulliyun lahu afradun kathira, kufurahi ni jina kulliyun, maneno kuna juz'iyun na kulliyun. Kwa hiyo kulliyun linakuwa lina afradi nyingi. Miongoni mwa afradi za alfarahi, mtu anaweza hata akatabasamu, moyo wake ukakunjuka, akatoa sadaka, akafunga, akafanya hili au lile. Hii ni sehemu katika kufurahi. Sasa vile vile kujikusanya, watu wakasoma Qur'ani, wakimaliza kusoma Qur'ani,
Naam. Naam.
wakafanya na mambo mengine kama hayo ya halali, ni sehemu katika furaha. Kwa kauli ya Imamu Shafi anasema kwamba albid'atu bid'atani, ma yuwafiqu sunna,
Isha. Naam. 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 Naam.
asema albid'atu bid'atani mahmudun wa madhmum. Bid'a ziko aina mbili, yiko yenye kusifiwa na yenye kulaumiwa.
Naam.
Fama wafaqa sunna famahmudun, bid'a yenye kuwafikiana na sunna hiyo ni yenye kusifiwa. Wa makhalafaha fahuwa madhmumun, na yenye kutofautiana na sunna hiyo ni madhmum.
Naam.
Na kigao hichi kakipata kutoka katika aya warahbaniyatun ibtada'uha, halafu hadithi ya Bwana Mtume aliyosema kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana mpaka mwisho. Kwa maana hiyo, hii kullu bid'atin, sio kwamba kila ukiona kullu kwamba ndio kila kitu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ameusifu ule upepo ule waliopelekewa kaumu Adi, akasema kwamba rihun tudammiru kulla shay, Ni upepo uliovunja kila kitu, lakini pale pale Mwenyezi Mungu amesema kwamba fa asbahu la yura illa masakinuhum, wakabakia hali ya kuwa hapaonekani isipokuwa nyumba zao.
Naam. Kila kitu. Naam.
Kumbe hata majumba hayakuvunjwa, na wakati Mwenyezi Mungu katumia neno kullu na Mtume kasema kullu ainin zania, kila jicho ni lenye kuzini.
Kullu.
Je, hapo yataingia macho ya manabii? Maana ya kuzini kuangalia haramu.
Naam.
Manabii hawatazami haramu. Wallahu a'lam wa ahkam.
Mashallah.